Baada ya kusema hivyo, waandishi wa habari, nianze tu kwa kusema kwamba na kwa kujitambulisha jina langu. Mimi naitwa Lawrence Jumanne Mabawa. Mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Mimi ni mwana CCM, ni kada wa CCM. Mimi ni mwanaharakati na harakati sijazianza leo. Nadhani baadhi ya waandishi wa habari mnajua nimekuwa mwanaharakati nikitetea na kulipigania taifa letu kwa muda mrefu sana. Lakini leo wanahabari, niko hapa nataka nizungumze na nyinyi kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme kwanza, duniani kote, katika nchi zote duniani kuna wanaharakati. Kuna wanaharakati wazalendo na kuna baadhi ya wanaharakati wengine wapo katika baadhi ya nchi kwa ajili ya kuchafua nchi kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mimi kama mwanaharakati napojitokeza kuzungumza na vyombo vya habari, ieleweke kwamba mimi ni mzalendo, na kama ni mzalendo, kazi yangu ni moja tu, kuitetea nchi, kutetea viongozi wa taifa langu na kutangaza mazuri yote ambayo yanafanywa na taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua, tunaelewa kwamba katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna baadhi ya Watanzania wenzetu, baadhi ya wanasiasa na baadhi ya watu ambao sio wanasiasa wamekuwa na kazi moja tu kubwa sana, wamekuwa ni mawakala wa mabeberu. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba taifa letu amani inapotea, taifa letu linaingia kwenye matatizo ya migogoro, taifa letu linaingia kwenye chuki na taifa letu linaelekea kwenye umwagaji wa damu. Ni baadhi ya Watanzania wenzetu wapo kwa kazi hiyo tu. Sasa haiwezekani wewe kama Mtanzania na Tanzania ni nchi yako, na hapa hapa ndani ya nchi yako kuna damu yako, ni ardhi ya wazazi wako, ni ardhi yako, ni ardhi ambayo wewe umezaliwa. Kuna ndugu zako, kuna mama zako, baba zako, wajomba zako, shangazi zako. Sasa unapotaka kulipeleka taifa katika jambo ambalo ni baya, hatuwezi kukubali sisi kama wanaharakati ambao kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunalitetea taifa letu. Waandishi wa habari, niseme kwamba ndani ya taifa letu tunaongozwa na rais mmoja ambaye ndiye raia namba moja, lakini pia ndiye amiri jeshi mkuu, anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Rais Magufuli toka aingie madarakani amepiga hatua kubwa sana kimaendeleo kwa taifa letu. Amehakikisha taifa letu uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa, lakini sio hivyo tu, amehakikisha ya kwamba nchi yetu inakuwa na miundombinu ya kutosha, nchi yetu inaendelea kuandaliwa mazingira mazuri ili baadaye vizazi vijavyo na vilivyopo vinufaike kutokana na huyu rais ambaye kwa kweli ni rais pendwa sana wa watu na anakubalika kwa watu. Sasa kuna watu hawajui wala hawana habari kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amewahi kupokea tuzo ambayo katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwahi kupokelewa na aliyewahi kuishinda alikuwa ni rais mmoja tu kabla ya Magufuli, ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka niseme wazi na niwaeleze Watanzania ambao hawajui kwamba mwaka 2018 Mheshimiwa Rais Magufuli aliibuka mshindi wa tuzo ya Afrika katika masuala ya kiuchumi. Tuzo hii ni tuzo ya ukombozi wa Afrika. Na kama nilivyosema, katika tuzo hiyo yeye ni rais wa pili kuishinda. Wa kwanza alikuwa ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndiye alishinda. Lakini baada ya hapo akaja Magufuli akashinda. Sasa hebu tujiulize kwamba kuna marais wangapi wamepita katika awamu zao hawakuweza kuishinda hii tuzo ambayo ni baba wa taifa tu aliwahi kuishinda, lakini Magufuli akaja kushinda. Walikuwepo viongozi wengi wamepita hawakufanikiwa kuishinda, lakini Magufuli akaja kushinda na alishinda tuzo hiyo. Alishinda tuzo hiyo kutokana na mchango wake wa kuleta uhuru katika nchi za Afrika. Kwa hiyo niseme Niseme wazi tu kuwa Magufuli ni rais ambaye tunamhitaji sana Watanzania. Na nilikuwa na marafiki zangu wa Israeli majuzi, walikuwa wananiambia kwamba nchi yenu imebarikiwa. Waisraeli hao waliniambia nchi yenu imebarikiwa na Mungu amewabariki sana kwa kuwapa rais ambaye anapenda watu, rais ambaye anapenda nchi yake, rais ambaye ana uchungu na taifa. Wakaniambia endeleeni kumwombea sana rais wenu azidi kuwepo madarakani. Mkimpoteza rais huyo kwa namna yoyote ile, itawachukua karne na karne kumpata rais kama Magufuli. Hao ni Waisraeli walikuwa wananiambia mambo hayo. Sasa kama taifa kama Israeli wanamkubali Rais Magufuli, wewe baadhi tu ya Mtanzania mmoja, wawili, watatu mnapinga na kukosoa juhudi hizo, mtakuwa ni watu ambao hamueleweki. Lakini nimesema ile tuzo moja, lakini kuna tuzo nyingine ya amani ya Mandela. Tuzo hii ilitoka mwaka 2017. Tuzo hii ilikuwa inawaniwa na watu zaidi ya 5,000. Lakini kamati ya hiyo tuzo ya amani ya Mandela ikamchagua na kumteua Mheshimiwa Rais Magufuli kuishinda hiyo tuzo. Na alishinda hiyo tuzo kwa kutambua jitihada zake katika kulinda amani na kupigania usawa wa kijamii. Kwa hiyo lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweza kufanikiwa kuzipata hizo tuzo ambazo hazijawahi kushindwa na rais yoyote aliyekuwa madarakani isipokuwa Nyerere peke yake. Baada ya kusema hayo, waandishi wa habari, sasa niende moja kwa moja katika jambo kubwa ambalo limenileta hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi wanahabari. Wanahabari, niwaambie tu kwamba nchi ya Marekani iliwahi kuwa na rais mmoja alikuwa anaitwa Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani. Huyu Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, aliwahi kusema kuwa, na nukuu, serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa madarakani na watu haitopotea madarakani. Naomba nirudie tena kusema, rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln aliwahi kusema, na nukuu, serikali ya watu inayowatumikia watu na iliyowekwa madarakani na watu haitopotea madarakani. Sasa niseme kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Joseph Magufuli ni serikali ambayo imewekwa na watu. Sasa kama imewekwa na watu, hii serikali inayoongozwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi nathubutu kusema haitopotea madarakani kwa sababu ni watu ndio wameiweka. Na niseme tu wazi kabisa kwamba kuna watu wanafikiri kwamba serikali hii kutokana na mazuri inayoyafanya kuna uwezekano mkubwa wananchi wakaing'ang'ania iendelee kuwepo madarakani. Kwa hiyo watu hao na wao wana uchu wa madaraka. Wanachokifanya sasa ni kutaka kuichonganisha na wananchi. Yaani tayari tunaona hatua zimeanza za baadhi ya watu ambao na wao wanahitaji madaraka, wanahitaji kuwa marais. Wameanza hatua za kuipiganisha hii serikali iliyopo madarakani na wananchi. Lakini sio hivyo tu, mpaka kimataifa wameanza hizo juhudi tunaona. Sasa jambo ambalo halikubaliki na hatuwezi kukubali kama Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu ina demokrasia ya kutosha. Nchi yetu ina demokrasia ya kutosha na ina demokrasia kubwa sana. Uhuru wa watu kusema, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu, na tunajua ibara ya 18 ya katiba ya mwaka 1977 kifungo kidogo mabano 1 na mabano 2 kinatupa haki kama Watanzania kutoa maoni na kueleza fikra zetu. Kwa hiyo na mimi niko hapa nikizungumza haya kwa kujiamini kabisa, kwa sababu sivunji sheria Za nchi na sivunji katiba, ni haki yangu, lakini haki ni lazima iendane na wajibu. Huwezi ukasema tu una haki kikatiba ukawa unaropoka tu maneno ambayo yataleta hatari katika taifa lako, alafu unasema ni haki yako kikatiba. Hapana, haki ni lazima iendane na wajibu. Wajibu wewe kama Mtanzania, kazi yako ni moja, kuitumia katiba kwa ajili ya kueneza amani na mazuri ya taifa. Na niseme kuna watu baadhi yao unapojitokeza kama hivi mwanaharakati mzalendo kuzungumza, baadhi yao watu wachache huwa wanaongea maneno mengi sana, wanazungumza vitu vingi sana, wanahusisha wengine kujipendekeza, wengine wanahusisha huenda katumwa, wengine wanahusisha na mambo mengi mengi mengi. Ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ana familia yake, kila mtu ana wazazi wake, wapambane na maisha yao, acha kufuatilia mambo ya watu wengine. Wewe kama unaona hiki tunachokifanya sisi wanaharakati ni kitu labda cha kawaida sana, basi kifanye na wewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaenda kumwomba msaada mtu kwa ajili ya kuja kufanya ama kula ama kufanya chochote. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo hao ambao kazi yao ni kukosoa wafanye na wao kama wanaona hiki kitu ni chepesi kukifanya, kwa sababu hakuna mtu anaenda kumwomba msaada mtu mwingine. Sasa niseme nchi yetu ina demokrasia, nilikuwa nasema, na demokrasia iliyopo katika nchi yetu ni demokrasia kubwa sana. Na nini maana ya demokrasia? Demokrasia ni utawala wa watu, watawala utawala kwa ridhaa ya watu. Maana ya demokrasia ni utawala wa watu na watu wanatawala kwa ridhaa ya watu. Na tunaona Rais Magufuli na makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu wanatawala kwa ridhaa ya watu. Kwa hiyo kama wanatawala kwa ridhaa ya watu, waachwe waendelee kufanya kazi moja tu ya kulitumikia taifa na wananchi waliowaweka madarakani. Lakini kuanza sababu za kupinga pinga hatuzihitaji kwa nyakati hizi, tunahitaji maendeleo. Na kuna aina kama tatu za demokrasia, ila hapa nataka nizungumzie demokrasia aina moja. Na hii demokrasia aina moja inaitwa demokrasia ya moja kwa moja. Na hili ndilo kubwa sana ambalo nataka leo nilizungumze. Demokrasia ya moja kwa moja ni demokrasia ambayo inawapa nafasi wananchi katika taifa letu ama katika taifa lao, wanaweza kushiriki kuamua masuala ya kijamii, kisiasa bila kutumia sanduku la kura. Hii ni demokrasia ya moja kwa moja. Sasa mimi nimekuja na wazo, lakini wazo hili kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake analipenda na analizungumza sana. Ndugu zangu, mwaka 2020 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kabla ya uchaguzi mkuu mwaka huu tutakuwa na chaguzi za serikali za mitaa. Lakini hizo sitaki kuzizungumza. Mimi leo nataka niende moja kwa moja kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Waandishi wa habari tunajua kabisa na tunafahamu kwamba hata kama uchaguzi ukiwepo, kama Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa uzima na afya, Mheshimiwa Rais Magufuli ni lazima abaki madarakani. Hilo liko wazi. Na atabaki madarakani kwa sababu gani? Atabaki madarakani kwa sababu Watanzania tunampenda. Lakini serikali yake itabaki madarakani kwa sababu inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo. Yaani yote yaliyoainishwa katika ilani ile, Mheshimiwa Rais Magufuli na timu yake wanafanya mema katika nchi. Vitu vingi vinafanywa, ununuzi wa ndege, utengenezaji wa reli ya kisasa, baadhi ya viwanja vya ndege sehemu mbalimbali vimejengwa. Lakini cha kufurahisha zaidi, kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo tulikuwa hatuna hata ndoto ya kuona viwanja vya ndege vinawekwa kule, lakini leo viwanja vya ndege vinawekwa kule. Mfano mdogo tu ni Chato. Chato kuna uwanja wa ndege umejengwa mkubwa mzuri. Ule uwanja wa ndege wa Chato utalinufaisha taifa zima.
Kwa nini nasema hivyo? Mikoa ya kanda ya Ziwa mara nyingi sana imekuwa ikisahaulika, hilo linajulikana na liko wazi. Lakini kule kule kanda ya Ziwa ni sehemu ambayo uchumi mkubwa wa taifa hili pia unatoka huko. Kuwepo kwa uwanja wa ndege wa Chato kutasaidia biashara ya Afrika Mashariki kukua kwa kasi kubwa. Na biashara ya Afrika Mashariki inapokuwa kwa kasi kubwa, ina maana uchumi wa taifa utapanda. Tunazungumzia nchi ya Uganda, tunazungumzia Rwanda, lakini pia DRC Congo na baadhi ya nchi Burundi na nchi nyingine ambazo zimepakana na ukanda wa Ziwa Victoria. Lakini nina imani kutokana na Ziwa Victoria ambalo Chato ile Geita, Mwanza, Bukoba limepakana nayo, Ziwa Victoria lina samaki aina ya sangara. Wale samaki aina ya sangara ni samaki ambao wanaingiza pesa nyingi sana katika taifa letu, pamoja na kwamba kulikuwa kuna baadhi ya wavuvi haramu walikuwa wakiwavua samaki wale, lakini sasa tuna imani kuwepo kwa uwanja ule wa ndege kutasaidia kuongeza baadhi ya watu wengi na wafanyabiashara kuja na kuinua uchumi katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kutokana na hayo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya na timu yake, sasa kuna ulazima wa kumwacha Mheshimiwa Rais apumzike kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2020. Apumzike kwa namna gani? Tumwache Mheshimiwa Rais na makamu wa rais na waziri mkuu wasijihangaishe kwenda kupiga kura, amini kuomba kura. Tuwaache, tuwapitishe bila kupingwa. Nina maana ya kwamba tutaokoa pesa nyingi na hizo pesa zitaenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tumwache Mheshimiwa Rais apumzike na ile mikiki mikiki ya kampeni kuzunguka kila mkoa. Tunajua ameshazunguka sana kwenye nchi yetu, amezunguka mno Mheshimiwa Rais. Amehangaika sana, anatembelea mkoa huu, mkoa huu kwa ajili ya kuangalia maendeleo yaliyofanyika. Sasa mwaka 2020 kwa nini tusimwache Mheshimiwa Rais Magufuli akapumzika, akapumua? Eh? Lakini sio Magufuli tu, tumuache. Subiri eti haina shida. Kwanza niseme kwamba unasema kwamba baadhi ya wapinzani kama endapo Rais Magufuli atapita bila kupingwa atakosa haki na wao ya kugombea. Ndio maana nikasema hapa ni lazima Watanzania, wananchi wazalendo, tutumie kitu kinaitwa demokrasia ya moja kwa moja. Nilishasema demokrasia ya moja kwa moja inatupa haki wananchi wa Tanzania kuamua jambo lolote la nchi ama la kumweka kiongozi yote madarakani bila kutumia sanduku la kura. Kwa hiyo Watanzania tukiamua, wananchi, ina maana tumeamua wote, na kama nilivyosema, wabunge Septemba wanakutana tena, wanaweza wakapeleka mapendekezo, baadhi ya sheria ikabadilishwa, kwa sababu hata kama Mheshimiwa Rais atagombea, atazunguka kuomba kura, ni lazima atashinda. Nishasema Mheshimiwa Rais anapendwa, na mtu huwezi kumpenda hivi hivi tu. Hata mwanamke umpendi tu kwa sababu umemuona sura yake unampenda. Hapana, kuna vitu vya ziada ambavyo vinachangia umpende, aidha tabia njema ama anajua kupika na kadhalika. Kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa mema ambayo ametutendea na ambayo anaendelea kututendea, tumwache apumzike tu kwanza, ili asihangaike na mikiki ya uchaguzi, yeye apite tu bila kupingwa. Na umesema jambo la pili ndani ya CCM. Sasa ndani ya CCM kuna utaratibu wake, hilo mimi siwezi kuliingilia, lakini ndani ya CCM utaratibu ule unaweza ukatumika, lakini kwenye kura za jumla huko wananchi, mimi nimeomba apite bila kupingwa. Umesema pia kwa sasa hivi kuna watu wanalalamika wanakatwa mikia, na baadhi ya watu wengine nilisema hao watu baadhi wengine wanautaka urais kwa udi na uvumba, na ndio maana unaona sasa hivi kwenye nchi yetu kuna matukio mengi sana ya kutengeneza. Sitaki kuingia kwa ndani sana, lakini watu wanatengeneza matukio ili kulichafua taifa letu, jambo ambalo ni baya sana. Na niliombe jeshi la polisi Tanzania Chini ya IGP Simon Sirro, kamanda wa polisi nchi nzima, ambaye ni kamanda anayefanya kazi kubwa sana. Tumuombe ahakikishe ya kwamba matukio kama haya ya watu kutengeneza matukio ili kulichafua taifa yanakoma, na tunamwamini Kamanda Sirro. Kamanda Sirro ni kamanda mchapakazi, tunaamini ili atalishughulikia. Lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama vingi, likiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ni jeshi ambalo tunajua kazi yake kubwa linayofanya kitaifa na baadhi ya nchi ambazo wanajeshi wanaenda kulinda amani. Tunajua na wao wanatazama kwa kina sana haya masuala ya baadhi ya Watanzania kutengeneza matukio ili kulichafua taifa. Unalichafua taifa kwa sababu zipi? Hamasisha ili nchi yetu ipendwe kimataifa, hamasisha ili utalii ukue, hamasisha ili wawekezaji waje, sio kuhamasisha kutengeneza matukio kulichafua taifa. Tunajua kwamba kwa sasa nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo kuna watu hawapendi, wanapomwona Magufuli anapambana wao wanachukia. Ni hayo tu wanahabari. Kama kuna maswali mengine